Mimi naombea ndugu zangu, tafadhali muwache wivu, muwache wivu, muwache hasira, muwache uchungu. Mungu aliwapatia nafasi, nyinyi mkakanyangia nje. Mimi nitajaribu vilivyo, nitakazana kila siku budi. So long as I'm in this office, I will work so hard for the people of Embu, for the people of Kenya, kwa sababu mambo ya dunia, mambo ya ofisi, mambo ya uongozi ni mambo temporary, ni mambo ya muda. Wakati utafika, hata sisi tutaondoka. So I don't want to waste my time the way some characters wasted their time. Ati mnasemaje Karurumo? Ikarurumo muriugata? Ikarurumo tarurumani? Karurumo rurumani? Rurumani? Karurumo muriugata? Karurumo muriugata? Wangapi wananituma na salamu kwa William Ruto? Wangapi wananituma na salamu kwa William Ruto? Wacha sasa. Wangapi wananituma na salamu kwa William Ruto? Mimi nataka niambie wenzangu, hata kama haupendi Kenya, hata kama haupendi nchi yako, hata kama uko na maono ya kisiasa, hata kama uko na fitina, hata kama haupendi nchi yako, penda wananchi wa Kenya. Na huwezi kuwa wewe ndiye kwa kutabiri vile nchi yako itaangamia na vile SHA itaanguka na wananchi wa Kenya wakiwa pale. Mimi nataka niwahakikishie SHA haitaanguka, SHA itakuwa bora zaidi. Hao watu ambao hawaamini that a country like Kenya can come with a universal health coverage, they should be patient just a little while, and we pray God will give them long life so that they can see SHA transforming the health of the people of Kenya in our lifetime. Niseme nisiseme? Wale ambao ni manabii wa uongo tunawaombea siku mrefu, Mungu awaweke maisha marefu, waone Kenya yetu ikibadilika, tukiona na macho yetu, waone tukiongeza barabara, waone tukitengeneza SHA, waone kila mwananchi akiwa na bima ya afya. Na mimi nataka kutangaza ya kwamba SHA haitaanguka, SHA itakuwa bora hata zaidi. Mimi nimesikia wengine wanaleta siasa, ati wanasema ati baada ya miezi 6 ati SHA itaanguka. Niseme nisiseme? Mimi nimesikia manabii wa uongo wakitoa unabii wa uongo ati ya kwamba baada ya miezi 6 shirika la bima ya afya ya SHA itaanguka. Mimi nataka niwaambie wenzangu, kama wanangojea kuanguka kwa SHA, they are wasting their time. SHA haitaanguka. SHA haitaanguka. SHA itakuwa bora zaidi. Na wacha sasa, sasa ni Wakenya milioni 30 wamejiandikisha. By December we are targeting 45 million Kenyans by December. By next year mwezi wa 6 55 million Kenyans watakuwa na kadi ya matibabu. SHA iendelee isiendelee? SHA iendelee isiendelee? SHA iendelee isiendelee? SHA iendelee isiendelee? Mnasemaje watu ya Karurumo? Emoriugata? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Wale hawajasikia, wale wako Ukambani hawajasikia. Ati mnasemaje Karurumo? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ya ukweli, four term. Tuanze na William Ruto. Next year tumpatie ya mwisho ndio aende retire. Alafu namna hii namna hii. Niseme nisiseme? Ati mnasema four term? Wacha nione wale wanaamini hiyo four term, four term. Wacha nione four term, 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 four term.
Salala. Oh. Na unajua wale ndugu zangu ambao wanaongea na hasira na wanaongea na wivu, ni kwa sababu siku ile ingine wao ndio walikuwa wanakalia viti kubwa kama hii. Lakini hiyo miaka miwili wakati walikuwa mamlakani, hatukuwaona Karurumo wakisukuma project kama hii ya wananchi. Saa hii sasa wanaongea na majuto, wanaongea na uchungu, wanaongea na wivu, kwa sababu walitumia muda wao ofisini kufanya mambo ya bure pasipokuwa kusukuma maneno ya maendeleo. Ile siku watakuja hapa kwetu Karurumo, wewe uwaulize. Fireman alituambia ile mambo yetu amesukuma. Wewe siku ile ulikuwa mdosi, tutajie maneno ya Runyenjes, ya Embu ambayo ulisukuma. Niseme nisiseme? Karurumo hoi, Karurumo hoi.
Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu umeamua kufanya Embu County your county. Unakuja hapa kila wiki, unatupigia simu, unatuambia niko huko kesho, na watu wanajitokeza na namba hii. Ubarikiwe sana Your Excellency. Na mimi nashukuru kwa sababu leo umekuja hapa Karurumo, kwa sababu akienda nyumbani anapitia hii barabara. Kanateguo. Yaani sisi tukiamua tukufungie Your Excellency, tukiamua kukufungia hii barabara hauwezi fika nyumbani. Lakini kwa sababu wewe ni jirani mwema, tunakukaribisha hapa tena na tena na tena na tena. Karurumo hoye! Karurumo hoye! Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu wakati tulikuja tukaongea na Mheshimiwa Rais, mimi na Mheshimiwa Karemba tukamuitisha soko ya Karurumo, ndio hii inakuja kumalizika. Na mimi kama governor, kwa sababu tunataka kufika Singapore, mimi nimejitayarisha mambo ya hii soko. Mimi nimeweka pesa 30 million Kenya shillings. Na nataka, hii ndio kazi ile nataka kuja kufanya hapa Karurumo Market. Nataka kuja niweke kabro kila mahali hapa ndani. Kabro, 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 kabro. Alafu nihakikishe stima zimewaka kila mahali. Kwa sababu Your Excellency, ningetaka upitie hata hapa saa 3 ya usiku. Kwa sababu ya hii institute iko hapa, kuna watoto wengi sana wanasomea hapa. Kwa hivyo hapa soko inakuwa moto moto kila wakati. Kwa hivyo nataka hii town ikuwe 24 hour economy. Nataka, Your Excellency, mimi nataka hii soko ifanye kazi mchana na usiku. Kukinyesha na kusiponyesha. Nataka hii town ikuwe 24 hour economy. Wangapi wako tayari? Your Excellency, umeongea mambo ya barabara na nataka kukushukuru sana. Na kwa sababu wewe ni ndugu yetu, nataka kukuomba barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka hii TTI tumejenga hapa ya Runyenjes, tunaomba tuwekewe lami na iteremuke mpaka Kasavare. Hao watu wakipata hiyo barabara, Your Excellency, naona uko na kalamu na karatasi, andika hapo Karurumo TTI Runyenjes to Kasavare. Andika hapo Your Excellency. Na nashukuru kwamba Your Excellency, wewe ni mtu umesoma na unajua kutake notes, na nimesikia umetake note ya hiyo barabara. Ingine nataka kukuomba Na ni barabara tumesikizana, hizi nasema tumesikizana na Mheshimiwa Karemba. Kwa hivyo ile lugha naongea hata yeye anaongea hiyo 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 hiyo. Your Excellency, tunataka kuconnect barabara ya kutoka kule Kieni mahali kunaitwa Mofo, tuteremke mpaka Kathunguri, tuende chini mpaka Karero, hao watu pia waweze kufika mahali wanaenda. Mwisho, Your Excellency. Mwisho, Your Excellency. Your Excellency, shida kubwa sana hii area yetu ni maji. Kweli kweli. Nataka kukushukuru, tulikuja kwako na President tukakwambia mambo ya shida ya maji ya Runyenjes, na mumetupatia pesa through ADB Bank ya maji ya Runyenjes constituency yote 1.7 billion Kenya shillings. Ile mimi nataka kuambia watu wa Runyenjes na watu wa Kieni, mambo hiyo yote ambayo His Excellency amesema na ambayo mimi nimesema na ambayo itasemwa na Mheshimiwa Karemba, haingewezekana kama hatungeshikana kama viongozi. Kwa hivyo nataka kuwaomba watu wa Runyenjes, mahali mimi na Mheshimiwa Karemba tumefika, tunataka legacy. Hebu semeni legacy. Kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi Runyenjes miaka 20. Mheshimiwa Karemba amekuwa kiongozi miaka 8. Hatutaki kuacha Runyenjes bila development. Koguo mwitikire turute wira twi kindu giki. Ni mwitikira turute wira twi kindu kimwe. Moniai na njara wa mundu arauga Karemba na gavana marute mai kindu kimwe. Pia tumeshikana, Your Excellency, tumeshikana na all the Senator Mondi Gitwanaga, tumeshikana na Double N, our women rep, tumeshikana na MCA Njama wa hapa, tumeshikana na MCAs wote wa Runyenjes, na ndio maana Your Excellency wote wako hapa. Ukiangalia pande ile, hata Lenny Master namuona ako pale, anasema ni 4 term na 2 term. Sasa Your Excellency, endelea.